Hata hivyo, Mheshimiwa Diwani ili kujiridhisha kwa nini maji hayatoki, akiambatana na viongozi wengine wa serikali za mitaa pamoja na mwenyekiti jumuiya ya wazazi kata ya Buhongwa, wakafika kunako chanzo kikuu cha maji ili kujionea shida iko wapi hasa. Akamkuta mwenyeji wake ana kwa ana, maswali juu maswali, majibu juu majibu. Unaweza kusema ni mfano wa Joseph Pombe Magufuli.
Au ndio operator hapa? Basi wewe ndio unahusika. Sasa hebu tuanze na mgao wako.
Sasa swala la mgao mimi siwezi kulizungumzia zaidi kwa sababu mwenye majibu ya migao ya huko ni yule fundi mliyempigia kwamba yuko likizo, yupo msaidizi wake, ndo anaweza akawa na majibu ya moja kwa moja kwamba yani umeuliza mgao upi wa
Okay. Huu wa tenki la hapa Mlima Nyuki. Yaani namna usukumaji wa maji kwenda kule.
Mlima wa Nyuki, kwenda kwenye matenki.
Kwa sababu alisema huku kwamba kuna wakati nyinyi hamsukumi maji, hamyapeleki kwa wakati unaotakiwa. Inakuwaje?
Yani kwa wakati ungemuuliza kiaje, kwa maana sisi maji yanapotufikia hapa lazima tuwashe nini mashine. Mchana anakuwepo mtu na usiku anakuwepo mtu, ila kama imetokea changamoto, kwa mfano labda mashine imepata hitilafu, hapo ndipo hatuwezi kufanyaje, au tumeishiwa umeme, hatuwezi kufanyaje kuendesha mtambo. Kwa mfano kama jana, mgao wa jana hatukufanya kwa sababu mashine ilipata hitilafu, ilikata bearing, kwa hiyo tukashindwa kuendelea. Ila juzi ile Jumamosi kuamkia Jumapili tuliendesha tu vizuri kuanzia asubuhi tukakesha. Ilipofika saa 4 jana, saa 3 saa 4 ndio ilitokea changamoto.
Asubuhi.
Jana. Jana silikuwa siku ya Krismasi, ikapata changamoto, nikawapigia simu mpaka mainjinia, nikamwambia kwamba kuna tatizo hili na hili limetokea, kwa hiyo tumeshindwa kuendelea kufanya, mtambo umeshindwa kuendelea kufanya kazi. Walikuja na baadhi ya mafundi hapo wakaona kweli, wakasema kuna changamoto hiyo, wakasema wataifanyia kazi. Lakini kuhusu swala la migao ya huko juu, sisi huko hatuhusiki. Hatuhusiki nao. Sisi hapa tunahusika maji hapo kwenye tenki, tunawasha mashine kama kawaida. Sasa sijui kinachofanyika huko juu kwenye migao, hatuelewi.
Sasa ili
Na sisi tunapofanya kazi hapa hatujui kabisa kama maji yanaelekea wapi.
sawa, shakuelewa.
Umenielewa?
Ili msukume maji, nyinyi mnahitaji maelekezo ya mtu yeyote au maji tu yakishaingia kama mashine iko vizuri mnapeleka?
Sisi hatuhitaji maelekezo yoyote. Sisi jukumu letu, maji yapo hapa, ni kuyasukuma kwenda huko juu. Na huwa hatujui kwamba maji huko yanaelekea wapi. Hata ukiniuliza hata sasa hivi kwamba leo ni mgao unaelekea wapi sijui. Umeelewa? Sasa wa kuuliza kwamba leo maji yanaelekea wapi ni wale wanaofanya hiyo migao. Mimi jukumu langu kama maji hapa yapo. Sasa kama maji yapo hapa, kwa nini siwashe mashine?
Walisema kuhusu tatizo ambalo limejitokeza sasa, ni lini linaweza likatatuliwa?
Hilo tatizo nafikiri kuanzia kesho Jumanne ndio litaanza kufanyiwa kazi, na tatizo lenyewe sio kubwa.
Ndio litaanza kufanyiwa kazi.
Kwa sababu ya mambo ya masikukuu sikukuu haya. Jana ilikuwa sikukuu na leo. Kwa hiyo kesho nafikiri kuanzia
Unaweza kunisaidia namba ya injinia huyu aliyekuja? Sababu yeye kama anastarehe kwamba sikukuu, sisi sikukuu tunahitaji kutumia maji. Unajua kuna shughuli zingine ambazo hazihitaji mambo ya sikukuu.
Labda watu hawapo maofisini.
Yaani shughuli hizi za maji, maji pamoja, nisikilize, maji pamoja na umeme.
Maana na
Huwezi ukaniambia kwamba unaenda likizo unaacha ofisi ikiwa imefungwa, wewe uko pale TANESCO. Ikitokea emergency kule, unaona swala la maji, mashine kama hivi imeharibika, eti ni sikukuu sisi hatufanyi kazi kweli?
Kweli haiwezekani. Labda ngoja.
Kuna vitu ambavyo unaweza kufunga kama mashule, unaweza kufunga kweli. Kituo cha polisi unaweza kuniambia kwamba kituo cha polisi kinaweza kufungwa kwa sababu ni sikukuu, watu wakaenda kula sikukuu.
Sio sababu.
Kwa hiyo kuna ofisi ambazo hazifungwi kwa sababu ya umuhimu wa mahitaji ya watu.
Labda vile vile vifaa. Maana vifaa vinatoka kule Kapilipasi, unaweza kukuta labda vifaa vya kuandaa.
Hii ofisi kama MWAUWASA lazima uwe na vifaa vya emergency. Wanafahamu kwamba mashine inaweza kuharibika wakati wote. Hawezi kukuja. Kwa mfano wamekuja jana, wameangalia wameenda. Maana wameenda kulala. Mimi nilidhani kwamba wapo wanaendelea. Nilipewa majibu kwamba wapo wanaendelea kutengeneza. Kwa hiyo tumekuja tunajua tutawakuta. Nipatie namba. Ila sasa kutoka kwenye matenki ndio sijui sasa migao yao.
Sijui kwenye migao inafanyika nini.
Hii hapa ni nini?
Hiyo ni valve
Kwa ajili ya
inayoruhusu sasa maji Yaende huko juu. Hii imefungwa. Kwa hiyo unapowasha mashine hii inakuwa imefungwa, hizi zinakuwa wazi na ili kutoa upepo. Ukishatoa sasa upepo, mashine imeshachanganya, ndio unairuhusu hii hapa sasa na hii hapa. Hata hii inakuwa imefungwa. Maana ukiwasha tu inazima. Inakuwa haijabeba mzigo. Kwa hiyo inakuwa imefungwa, baadaye unafungua hii na hii hapa, zote unaziruhusu sasa kwa pamoja. Wewe unaofanya kazi ule wa zamani ndio huo hapa.
Sawa. Kwa hiyo kilichosababisha kwamba hii yani kilishindwa kusukuma maji au maji yaliisha, ilikuwaje? Yani changamoto
Maji hayakuisha, ila changamoto umeme hapo unakuwa ni mdogo.
Moto ni kubwa.
Mota ni kubwa.
kwa mota ni kubwa. Okay.
Unaona?
Inafika wakati nakata yenyewe.
Haibebi mzigo. Kwa hiyo hii ndio ni shida hii ndio. Nataka itolewe, yani ina muda mrefu tokea 2017.
Kwa hiyo hapo imezima. Hii shida.
Inakuwa inakata moto.
Kwa maana inakata yenyewe bila kuzimisha.
Ndio. Umeelewa?
Kwa hata kama nani mtambo ungekuwa sawa sawa, maana maji mngekuwa mshapeleka kule, humu kusingekuwa na maji.